We pepo jini, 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 toka, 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 toka na kuona, toka, toka, toka. Upanga wa moto, upanga wa moto. Neno linasema, neno linasema, tutaamuru mapepo yatatii, na mimi nakuamrisha utii haraka, utii haraka, utii, utii, utii haraka, utii haraka. Nenda, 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 nenda. Sasa akiwa naomba hapa, huyu amemzunguka na huyu amemzunguka, wote wana toka, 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 toka. Yaani kanisa zima linamshambulia mtu huyu. Nikamwambia mama, unachoka. Ana kitambaa, sasa na kitambaa chake. Anajipa. Mtumishi. Yaani hii kazi ngumu sana. Nikamwambia sio ngumu. Mlete hapa. Nikamwambia yule binti amekauka kabisa. Nikamwambia we pepo toka haraka. Sasa wale waliokuwa wanasema wanashambulia kwa jina la Yesu. Si unajua wanaomba wanatuma moto kama fire fire fire. Walipigwa makofi. Na mimi huyo mtu sijamgusa. Sasa akawa anajiuliza, yaani tofauti ni nini? Mimi nimeita jina la Yesu na huyu anaita jina la nani? Tofauti ni nini? Sasa tofauti iko hapa, kujua. Yale mapepo yanakuhangaisha kwa sababu haujui. Ukishajua ndo imeisha. Kifungo ukishajua kifungo, uchawi umeisha. Uchawi umeisha. Mchungaji mmoja akanialika mwingine. Sasa yule mama mchungaji mme wake sasa njoo. Leta hivi vidole hivi. Hivi. Fanya hivi, hivi. Hivi. Hivi sasa. Ndo anaweka hapa. Nenda, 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 nenda. Nenda, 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 nenda. Nenda. Hivi kama ni watu 100, huyu mtu anawaombea. Hawa watu wanatarara. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Yaani hata kama ningemuita Esther naye sali hapa nikamwambia nenda ukaikemee pepo, asingefanya hivyo. Kwa sababu tayari ameshaona namna, yaani hupaswi kutumia nguvu kwenye mapepo. Sasa ukija mizimu utatumia nguvu kiasi gani? Kaenda mahali kwingine. Yule mchungaji kijana yule ni mchungaji kijana. Sasa yule nakwambia anaomba mpaka mate yanaisha. Alafu na akimaliza sasa, mtumishi wa Mungu, hii ndio kazi tuliyoitiwa. Mwambia hapana. Hii ya kuku. Hii ya yaani mpaka koli likwaruzi. Ndio tunatumia nguvu, si ndio? Lakini lazima utumie akili. Ibilisi anacheza na akili za watu. Anajua wewe ndio unaweza kuomba kabisa, ukaomba, lakini kuna mahali huwezi kufanya. Kuna mahali utapakataa. Utakataa wapi? Kwambia kesho ndio tufanye usafi, unakimbia. Waende wengine bana. Tena unatoa maneno ya shombo kabisa. Kwa mimi nimeitwa pale. Mimi sinaendaga tu kwenye maombi. Shi, wewe. Kama unaenda kwenye maombi, ndio unaenda kwenye maombi, si ndio bidii? Hivi hata kufagia. Sasa kama huwezi kufagia, mapepo yenyewe ndiyo yatatusaidia kukufagia wewe. Yatakufagia mpaka uishiwe. Tena nakufagia fagia kweli. Ukiweka 50,000 ndani unakuta shi. Ukiweka 100,000 shi. Ukifanya hivi shi. Mpaka nguo za ndani unakosa za kuvaa.
Hello? Nyie mnacheza na shetani? Shetani sio wa kuchezea. Mungu wetu anatumia akili. Alitupa akili ili tuwe na nini? Na akili. Yaani waliokufunga walitumia kitu kadogo. Unaona mapepo yalikuwa anatuambiaje jana? Njoo nikwambie. Nani alikuwepo? Aliyekuwepo nani? Alikuwa anasemaje? Huyu mama. Alikuwa anasema kwamba
Alikuwa anasema kwamba yeye anajifanya anataka kuwa mtumishi,
aha.
ila mizimu inataka iwatumikie.
Yaani inasema hivi, wewe unataka eti unapenda mambo ya kanisa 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 wakati umepewa kilinge. Sasa aliyempa nani? Nani? Anaitwa sijui Sara, sijui nani, sijui vitu gani. Sasa huyu aliyempa, alimpaje? Alisema alimpaje? Kwa kutumia nini? Nguo. Alienda akavaa nguo yake. Hiyo tu nguo, nguo tu. Sasa huyu anatembea, anaenda kwa riko bobo shekarababa shekerere rebo bobo. Mapepo yanamsubiria, wewe maliza tu kunena nena hapo. Wewe ni wetu. Ukimwambia mama sasa, mama kesho tuna usafi wapi? Ah bana, mimi kesho nitakuwa busy, naenda zangu Kariakoo. Hi mama kabisa, ukafagie kilinge chako cha kimungu, kakifagilie kaki. Sasa ingekuwa umepewa uganga ungeleta uzuru. Ndivyo? Hapana. Ni kweli eh? Kwa mfano ungekuwa mganga, ungewaambiaje? Ungekuwa unalazimishwa kufanya uganga?
Akili imesimama, mchungaji.
Umesimama
Akili imesimama, yani hata la kujibu sijui.
hauna? Ndio tumekuambia siri. Siri umeijua sasa. Ulikuwa hujui kwamba jana tumejua siri huko? Ulikuwa hujui?
Eh.
Kama ningekuwa mimi, okay, mchungaji tu walikuwepo. Mwingine aliyekuwepo? Na ulikuwepo. Alikuwa anasema hivi. Sisi akajenge msonge. Nataka ukajenge msonge. Sasa kama unataka ujenge msonge, kuna nini? Kuna madhabahu ya nani? Ya Mungu. Sasa kadri unavyoitumikia madhabahu ya nani? Kule wewe unawachefua yani. Yaani haiwakasirishe kwa kuwa kwenye madhabahu ya nani? Ya Mungu, kuliko kuwa na vipande vipande hivi. We muulize huyu kuhani huyu yuko wapi? Yule pale. Makaburi ya baba zake na dada zake na kaka zake waliyafanya kama sehemu ya kutambikie. Yule pale. Sasa ya umo umo. Mungu, Mungu, Mungu. Kujitoa humo, kutoka humo kuja wapi kanisani? Unakuja unavuta miguu. Wakati hiyo nyumba humo humo ndo kuna mateso kila aina. Nani alikuwepo hapa? Binti yangu yuko. Anatuambia anasikia marashi wapi? Ndani ya nini? Ye alisikia marashi, ila ananiambia, namwambia ni jini. Niliingia wapi? Si ulisikia hapa anaongea kwamba tuko mle toka mama yake yupo. Alafu aseme mimi kuanzia leo nakaa wapi? Ukikaa, kwa sababu yenyewe si anataka ukae nyumbani. Wakati mtumishi ametangaza ibada, huwezi kujua amemtangazia nani. Nani amejua siri sasa? Yaani ibada sio yangu. Ibada ni yako. Huwezi kujua mimi nimemtangazia nani siku hiyo. Yamkini ni wewe. Udumu kukaa mbele za nani? Za Mungu. Yaani kanisa, ukiona kanisa linaenda Jumapili kwa Jumapili, limekufa. Sawa, hakuna kanisa la kiroho linaloweza kuenda Jumapili kwa, yaani hata Roman wanajumuia. Wewe unawezaje kukaa? Eti mama. Sasa sijui anaitwa nani yule? Nani anamkumbuka? Aliyesema anataka ampe uganga, mpige hela. Anasema mnapaswa mpige hela.
Ni uongo? Ili mpige hela. Sasa wewe umejifanya fanya kwenda kwa makanisa, hela umekosa. Sasa ni kweli sijui. Maana shetani kukudanganya ni rahisi sana. Anakuambia mimi nitakumilikisha haya yote. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sasa bibi umeelewa kabisa. Sasa hivi akili imekuja sasa. Ukafanya chiki chiki chiki. Walikuwa wanasema wacheze ngoma gani? Mdundiko. Mdundo. Wadundike wafanye hivi. Sasa umekimbia kudundika, eti unakuja kudundika kwa nani? Kwa Yesu. Hawakuachi. Lakini kwa nini anagang'aniwa wakati anaenda wapi? Kanisani. Anagang'aniwa ni kwa sababu si kwamba hataki kwenda kanisani, anaenda na anataka kwenda wapi? Kanisa. Ila kuna kitu hajafanya wapi? Madhabahuni. Yaani nafsi yake hajaiuza. Biblia inasema hivi, mtu awaye yote, ili andiko ni gumu sana. Mtu awaye yote atakayeleta sadaka yake mbele za Bwana, iwe ya shukurani kwa hiari yake mwenyewe, iwe ya nadhiri, iwe yoyote, asilete sadaka ambaye ni mbuzi kipofu au kilema au mwenye ugonjwa wa aina yoyote, maana hiyo itakuwa ni laana kwake. Yaani usilete kilema ambaye anafanya baba, sasa wewe kwa sababu amevunjika mguu, nimeamua tu nimlete madhabahuni. So wengi wao, ona, Hana alipokuwa anaenda kanisani, alikuwa amefungwa tumbo, si ndio? Lakini kuna mahali alikuwa na hajakaa sawa, alikuwa anatoa sadaka. Hana alikuwa ni mtoaji wa sadaka, alikuwa anapewa mara ngapi? Mara mbili ya sadaka. Yaani tunaposema mara mbili ya sadaka zao wana wa Mungu, labda niongee kitu leo. Zile sadaka walizokuwa wanazitoa zamani ni tofauti na sasa hivi. Walikuwa watoi kuku, kwa wanatoa mbuzi, mifugo, kondoo. Sasa kama huyu Penina akichukua kondoo mmoja, huyu anapewa kondoo wawili, wanampeleka mbele za nani? Kwa sababu Elikana alikuwa tajiri sana. Na zamani walikuwa waendi kwa kila siku, ilikuwa inatangazwa kwamba siku fulani ndio tunafanyaje? Ndio tunaenda hemani mwa Bwana, au kwenye hema la kukutania tunaenda siku ya kutoa sadaka. Sasa alichokuwa nakihitaji Penina ni nini? Tumbo, azae. Lakini kuna tatizo kwa Penina, alikuwa anamkandia sana nani? Hana. Lakini Biblia inasema Bwana alikuwa amemfunga tumbo nani? Hana. Ila mimi natengua, Penina kuna kitu alikuwa anakijua. Nasema Penina kuna kitu alikuwa anakijua. Kwa nini amsodoe nani? Hana. Timizi kuna kitu alikuwa anakijua huyo. Huyu asizae ili asipate nini? Kibali kwa nani? Kwa mume wake. Na Hana akienda wapi? Akienda kanisani, nabii hamuoni. Akienda tu kanisani, nabii hamuoni wala aongei naye. Ni yeye kutoa sadaka na kufanyaje? Na kuondoka. Sasa anachokisema Biblia inachokisema ni hivi. Hana aliamua kupita kwa nani? Kwa Eli. Eli akamuona nani? Hana.
Ila Heli anapomuona Hana, anamuona kwa namna nyingine, anaona Hana ni kama ananungunika, yani anaongea kama mlevi. Huyo akamwambia, asubuhi hii umelewa mama? Akamwambia sijalewa, ninajua nayo yafanyaje, nayo yapitia. Moyo wangu nimeamua kumimina mbele za nani? Za Bwana. Huyo akamwambia, kwani una shida gani Hana? Akamwambia sina mtoto. Sina nani? Je, sadaka unatoaga? Hana akamwambia ndio maana niko hapa. Sasa okay, kama ni kweli uko sawa, Mungu akupe kile unachokiomba. Na kweli Hana akasema amin. Unajua watu wa zamani walikuwa na imani tofauti na wa sasa hivi, na imani ya vitumbua. Ya ukimwambia mtu nenda ukafanikiwe, anakwambia amina, na yenyewe amina ni ya Kikuli. Amen. Unajua amina za Kikuli? Mtu anakwambia amina, amekunja uso kama vile mmegombana. Amina. Halafu najiuliza, hivi huyu kweli amepokea au ameniliwaza? Sema nakataa kwa jina la Yesu. Nabii amefika hapa. Njoo muulize chochote. I'm telling you truth. Uje kesho, uje kesho kutwa, ila kitu ambacho nakwambia, ikiwa nimeitwa kwenye hii madhabahu, nitakwambia nini cha kufanya. Kazi yako katimize, usipotimiza mimi nimenawa nini? Natamani nimwambie Mungu. Mungu, natamani niwe naombea watu, naombea watu. Baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu pokea. Na uone chochote. But ninachohitaji na ninachomuomba Mungu ni uwe connected sana na Mungu, ujue namna ya kutenda mbele za nani? Za Mungu. Kwa sababu kuomba bila kufanya kazi ya Mungu, unafanya kazi bure. Kuna mtu ananielewa? Naomba mic. Please, naomba mic.
Karibu 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ana tatizo la vidonda vya tumbo sugu.
Ya kwanza,
Ana tatizo la uvimbe upande wa kushoto wa ziwa.
ya mbili,
Ana bawasiri.
tatu.
Ana matatizo ya kifua cha kukauka sauti kabisa.
Kama wewe.
Yes. Ana matatizo ya kitovu. Ana matatizo pia ya kifua. Ndio hivyo mchungaji.
Toka lini?
Tangia mwaka jana yuko Njombe, yuko advance shule.
Yuko wapi? Ai.
Huu ni mwaka wa mwisho, anamaliza form 6 mwakani mwezi wa 5.
Sasa anaendeshaje masomo kwa kuugua?
Huwa najitahidi tu kumwombea na mwenyewe namwambia aendelee kusali, hivyo anaendelea kunanilia kwa shida shida hivyo hivyo.
Maskini. Wewe mmeo yuko wapi?
Mume wangu naishi napo Msongora.
Aha.
Ndio.
Ushaikuja hapa?
Hapana, sijawahi.
Ni mara yako ya kwanza?
Yes.
Oh Jesus. Okay, sawa. Okay, sawa. Ana Mary. Mary ni nani?
Nani?
Mary.
Mary? Hapana, Mary simjui.
Mary ni nani?
Kwenye familia hapana.
Alikuwa rafiki yako.
Mary? Yes, nishamkumbuka.
Yuko wapi?
Yupo Kisemvule.
Anafanya nini?
Hafanyi shughuli yoyote.
Ameolewa?
Yes.
Unaweza kumwambia nionane naye?
Ndio.
Okay, sawa. Kesho unaweza kuonana naye?
Nitaenda kumpigia simu leo usiku.
Okay, sawa, vizuri.
Amina.
Tatizo la mdogo wako ni zito sana kidogo.
Amina.
Ni zito kwa sababu ya bibi mzaa mama. Sijui ndo amechukua jina lake.
Tumezaliwa hatujamkuta na majina yake hatujawahi kuyajua.
Oh, maskini. Hamjawahi kuyajua.
Yes.
Kwa Sababu na mama aliishi muda mfupi, eh?
Yes.
Kuna tatizo huko nyuma, that's why nimerudi huko nyuma.
Amina.
Yes. Yaani ni amekuwa kama kiti hivi.
Amina.
Kama kiti cha mizimu. That's why imemrundikia vitu vingi kwa sababu ako na akili.
Amina.
Ako na akili toka akiwa mdogo.
Yes.
Ni ako na akili sana. So mizimu ikaweka kiti pale kwa sababu anakoelekea kule Ni kama atakuja kufeli kama miguu hivi.
Amina.
Sababu kuna mtu alikuwa na shida hiyo hiyo ya kufeli miguu inauma na kushindwa kutembea vizuri.
Amina.
Sijui ni mama yenu.
Sikumbuki, tulikuwa wadogo sana.
Tulikuwa wadogo.
Yes.
Hivi na wewe hujui mama kwa nini aliondoka?
Sababu niloambiwa ni kwamba mimba iliharibika tumboni ndio ilipelekea hali ya yeye kuondoka.
Okay, ni kama kifafa cha mimba.
Yes.
Okay, sawa. Naomba mwingine nakuja kuomba na wewe.
Amen.